Bismillahi rrahmani rrahim. Aizai lmushahidina walmushahidat, ahlan bihadharatikum jamian. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, laqad ji'nakum bilhaqqi walakin aktharakum lilhaqqi karihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kitabu, na kitabu hichi ni kitabu cha haki, na maana ya haki yani al-ujud. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad ji'nakum bilhaqqi, hakika tumewajilieni na haki ambao ni hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, lakini wengi wenu haki ni wenye kuipinga, ni wenye kuichukia. Na naam, haya ndiyo maumbile ya mwanadamu. Haki ni uchungu, na haki mwanadamu siku zote huwa haitaki. Na hiki kitabu hakibagui yoyote wala hakitegemei mrengo fulani na kikabagua mrengo fulani. La, hii ni haki ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu naye haki kama hii ni akawa ni mwenye kuitupa, akawa yuko radhi afuate vitabu ambavyo kwamba vilotungwa na mwanadamu, vitabu ambavyo kwamba vilotungwa na mwanadamu alona sifa ya kupata na kukosa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkamilifu, lakini sisi maal asafu shadid tumewata kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia hii ni haki, ni kitu ambacho kwamba wakishuhudia mwenyewe, ni maneno ambayo kwamba wayashuhudia mwenyewe na kuyasikia wewe mwenyewe. Lakini wengi wetu haki kama hii ni hawaitaki, ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakienda wakaingia kwenye vitabu vingine ambavyo ni vitabu vilivyotungwa na wanadamu na sheria zilizotungwa na mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikran liqaumin yu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hamtosheki na hicho kitabu ambacho kwamba tumekuteremshia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Qur'ani haiwatoshi, haki hii ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu haiwatoshi mpaka muende kwenye vitabu ambavyo kwamba viko na sifa ya kupata na kukosa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka turudi katika kitabu chake, nayo ni Al-Qur'anul Karim, kitabu ambacho kwamba la yatihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Hichi kitabu hakina ubatilifu wowote, hakina urongo wowote, hakina ubaranganyi wala udanganyifu wowote. Ndugu Waislam, tuingie katika mada yetu ya leo, na ni mada muhimu ambayo kwamba ni katika akhlaq ya Muislamu anayotakiwa awe, na ndiyo katika akhlaq ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhlaqi yake inatokana na Quran. Akhlaqi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatokana na Quran. Wakati yule bwana alipomuuliza na Aisha kuhusu tabia ama akhlaqi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Aisha akamwambia kana alquran yamshi ala al-ardh, yani Mtume Muhammad kana alquran yamshi ala al-ardh. Yani nini maana yake? Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hafanyi jambo ila litoke ndani ya Quran. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafuata maamrisho yaliyomo ndani ya Quran na akijiepusha na makatazo yaliyomo ndani ya Quran. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda sambamba na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kuzua mambo ambayo kwamba hayamo ndani ya Quran, wala sio kuharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelihalalisha ndani ya Quran, ama kukataza jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha ndani ya Quran. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwendo wake ni ule mwendo ulioko ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo ni mada ya kwamba yule mwenye kudai kwamba Mayahudi wote na Manaswara wote ni makafiri. Na hii ni itikadi tuko nayo, itikadi tumekulia nayo kutoka kwa mababu zetu, sio kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa mababu zetu. Itikadi hii tuko nayo. Itikadi gani? Kwamba Yahudi na Mnaswara ni kafiri, na Myahudi na Mnaswara wao wataingia motoni. Hii ni itikadi tuko nayo na ni itikadi mbovu ambayo ni kinyume na mafunzo ya risala alopatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Quran. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, soma Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna aya yoyote ambayo kwamba aliyosema kwamba Mayahudi na Manaswara wote ni makafiri. Hakuna. Lakini sisi leo imefikia hadi ambayo kwamba ni itikadi tuko nayo. Ukimwona Yahudi yoyote wewe wasema huyu ni kafiri. Ukimwona Naswara, Naswara yaani alofuata Injili, yaani Mkristo. Maadamu ni Mkristo basi huyu ni kafiri. La, hii siyo akhlaqi alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Hii ndiyo akhlaqi iliyomo ndani ya Qur'ani. Unapolingania katika sabili llahi, basi lingania kwa hikma, wal mau'izatu alhasana. Kumwambia mwenzako kafir, hayo ni mau'izatun hasana? La, sio mau'izatun hasana. Lakini hizi ni itikadi ambazo kwamba zimekolea ndani ya akili zetu na zimezama ndani ya akili zetu na kuona kwamba la, Yahudi na Naswara ni kafiri. Na ukiangalia hawa ambao kwamba tunaoita makafiri, wallahi hakuna waadilifu kama wao, hakuna warehemevu kama wao, hakuna wenye mahaba na mwanadamu mwenzao. Yani nasema mwanadamu mwenzao, sisemi na Wakristo wenzao ama na Mayahudi wenzao, la, na mwanadamu mwenzao wanavyomfanyia wema na uadilifu walokuwa nao. Nitatolea mfano ndugu zetu Somalia, miaka ya 19,000 kulitokea vita na kukawa nchi imesambaratika. Na angalia ndugu zetu wa Somali kama hao walivyopokelewa nchi ambazo kwamba tunazoziita ni makafiri. Yani hata mtu haone haya, yani vile ndugu zetu walivyopokelewa nchi kama hizo, alafu leo useme hao ni makafiri. Angalia namna walivyopokelewa kwa heshima, wakapokelewa wakapewa makao, watoto wakapewa elimu, mpaka mwisho wakapewa uraia, ni waraia wa huko. Angalia nchi ngapi ambazo kwamba tunazoziita makafiri walofanya rehma kama hiyo, uadilifu kama huo. Hawakubagua kwamba huyu ni Mkristo, ni Muislamu basi la la la, huyu ni kafiri. Na wallahi lau utaangalia ni nadra sana kusikia Myahudi ama Mnaswara kumwambia Muislamu wewe ni kafiri. Lakini ni kitu cha kawaida wewe unajiita Muislamu kumwambia Myahudi na Mnaswara kwamba ni kafiri. Hawa tunaoita wakafiri wameokoa ndugu zetu wangapi? Wewe nenda England, nenda America, nenda Holland, nenda Denmark, nenda hizi nchi zote, nenda Germany. Germany kuna mtaa kabisa wa Wasiria ambao kwamba ni marefugees, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa raha, watoto wanasomeshwa, watoto wanapata elimu. Hao tunaowaita ni makafiri. Hao tunaoita makafiri ndio wamefuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Na hawa ambao kwamba tunawaita Waislamu maneno ya Mwenyezi Mungu hawakuyafuata. Leo nchi gani ambayo kwamba tunaoita ya Kiislamu? Yani hakuna nchi ya Kiislamu la, Lakini sisi twaita nchi za Kiislamu kina Saudia, UAE, Qatar, Bahrain, hizi ni nchi za Kiislamu. Kuna nchi gani ambayo kwamba ilotukua refugees? Kuna mtu nchi gani ambayo kwamba katika hizi tunazoziita za Kiislamu imewatukua hawa refugees ambao wote ni Waislamu, wote ni ndugu zao Waislamu, wakawapa makazi, wakawapa makao, wakawapa uraia? Wako wapi? Leo sisi twawaita hao makafiri. Yani sisi tumekuwa jina la Kiislamu tuko nalo sisi, lakini Uislamu wanao wao watu wa Europe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha akhlaq, anatufundisha tabia ambayo kwamba ni tabia ili alokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akituambia la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Mwenyezi Mungu hajawakataza kwa wale ambao kwamba hawakuwapiga vita katika dini wala hawakuwatoa katika majumba yenu, antabarruhum, kuwafanyia wema, watuqsitu ilaihim, na kisha muwafanyie uadilifu, muwape na uraia kama watu wengine. Aya kama hii ni ndugu zetu ambao kwamba tunawaita ni makafiri wameifanyia kazi aya kama hii. Maadamu hatukuwatukana, maadamu hatuwapigi vita, wametufanyia wema na wakatufanyia uadilifu. Lakini njoo sisi ambao kwamba tunazoziita ni nchi za Kiislamu, lipi wamefanya? Kwa hivyo sisi tuko na ile tabia kasumba kwamba wale watu wa Gharbi, watu wa Europe, kwamba wao ni makafiri. Lakini hao wanaosema makafiri, angalia wema waloufanya kwa ndugu zenu Waislamu. Leo unasema wao ni makafiri. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye hakimu. Wewe mwanadamu huwezi kumhukumu mwanadamu mwenzako, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomwambia kwamba Myahudi yoyote ama Mnaswara yoyote hawa ni makafiri, umesahau kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Quran ametuambia, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum walmuhsanatu minal mu'minat walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia chakula chao, yaani anatuambia kwamba chakula cha ahlul kitab, cha Myahudi na Mnaswara ni halali kwenu nyinyi. Kisha isitoshe hapo, hata wake zao ni halali nyinyi kuwaoa, na nyinyi waume ni halali kuwaoa wake zao. Wewe leo wasema ni makafiri. Mwenyezi Mungu anakuambia ni halali chakula chao, ni halali kuoana nyinyi kwa nyinyi, kisha wewe wasema ni makafiri hawa. Je, wasoma Quran? Je, wasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu? Ama wewe kazi yako ni kushika maneno yanayosema na kunukuu bila kutumia akili? Ndugu Muislam, tutaingia katika Quranul Karim ambao kwamba wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na tumekuteremshia ewe Mtume Muhammad kitabu ambao kwamba tibyanan likulli, kimebainisha kila kitu na mambo yote. Hiki kitabu ndiyo kila kitu, hiki kitabu ndiyo kila kitu. Sheria inatoka hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haitoki kwa kiumbe chochote, kwa mwanadamu yoyote, awe na jina la aina yoyote, awe ni ulama, ni fuqaha, awe na aina yoyote ya jina. Dini inatoka hapa, sheria ya dini inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, haina mshirika, la rasul wala fuqaha wala ulama wala shuyukh, Dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, sheria ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo sisi twarudi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunukuu baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha kwamba je, wewe ndiye mjuzi zaidi wa kusema fulani ni makafiri ama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni hakimu? Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia iliyo katika suratu Ali Imran, atuambia laisu sawa'u min ahli alkitabi, yani Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wote hawako sawa, sio kwamba wote wako sawa, la, laisu sawa'u min ahli alkitab ummatun qa'ima, umma qa'ima ambao wenye kusimama kwa dhati, yatluna ayati llahi ana al-layl wa hum yasjudun. Mwenyezi Mungu anatuambia yatluna ayati, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu, Injili, Taurati, ana al-laili, wakati wa usiku, wa hum yasjudun, na wao wanasujudu. Hawa ambao kwamba unasema makafiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba laisu sawa, sio kwamba wote wako sawa, la, kuna baadhi yao wanainuka usiku wanasoma Taurati, wanasoma Injili, wa hum yasjuduna, wanasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watuambia kwamba wote ni makafiri. Kisha Mwenyezi Mungu isitosha endelea, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi, wanaamrishana mambo ambayo kwamba ni maarufu, ambao kwamba ni mambo maarufu katika mujtamaa, wayanhauna 'anil munkar. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, haya inalingana na kanuni ya nchi, yani katiba ama sheria ya nchi. Al-amru bil ma'ruf sio kuamrishana mema, kuamrishana watu kuswali wala kukatazana na watu kutozini, la la la. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar hai inaingia katika kanuni ya nchi. Kisha wayusari'una fil khairati, hao wanaosema makafiri, wa ulaika humul muhsin minal salihin, na wao ni katika hao ni katika ambao kwamba ni watu wema. Kisha isitoshe, wama yafalu min khairi falan yukfaruhu, wele wasema makafiri. Mwenyezi Mungu anasema wama yafalu, na lolote wanalolifanya katika khairi, falan yukfaruhu, yani Mwenyezi Mungu halitupi ile amali, la, atalipwa kesho siku ya Kiyama. Wallahu alimun bilmuttaqin. Leo watuambia kwamba makafiri wote ni makafiri, Yahudi na Manaswara wote ni makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakataa hapa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu sisi ni umma bora ambao kwamba mnaamrishana al ma'rufi wan nahi wal munkar, yani kwenda na kanuni ya nchi. Kisha akaendelea Mwenyezi Mungu kusema watuminuna billahi, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu asema walau amana ahlul kitab, na lau wangeamini ahlul kitabi, yani Mayahudi na Manaswara, yani wangeamini Qur'ani, lakana khairan lahum, ingekuwa ni ubora kwa wao. Minhum, sikiza, minhum almu'minuna, kati yao hao Mayahudi na Manaswara kuna waumini. Wa aktharuhum fasiqun, na wengi wao ni mafasiq. Mwenyezi Mungu hakusema wa aktharuhum kafirun, bali amesema fasiqun. Na fasiq, hata Muislamu pia kuna fasiq. Wewe ni Muislamu wa muamini Mtume Muhammad, lakini ni fasiq, huswali, wazini, wanwa pombe, ni fasiq huyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba minhum almu'minun, kati yao kuna wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine atuambia wala tajidanna aqrabahum mawaddatan. Mwenyezi Mungu ameanza na aya akasema la tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahud, utawapata ashadda nnasi adawatan, wenye uadui zaidi katika watu ni Mayahudi. Walladhina ashraku, na wale ambao kwamba wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na utawapata wengine wako karibu zaidi Na mahaba kwa wale ambao kwamba waloamini. Nani hao? Alladhina qalu inna naswara, wale ambao kwamba walosema kwamba sisi ni manaswara. Dhalika, hilo, bi anna minhum qissisina, kati yao kuna makasisi, wa ruhbanan, na mapadri, wa annahum la yastakbirun, na wao hawana kibri chochote. Hizi ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha kwamba sio kwamba wote ni makafiri, lakini baadhi yao ni makafiri. Baadhi yao ni makafiri. Ni kama vile sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala hawaamini aktharuhum billahi, wala hawaamini wengi wao kumwamini Mwenyezi Mungu illa wa hum mushrikun. Yani wengi wao wanamwamini Mwenyezi Mungu lakini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu ummati Muhammad, anatuambia kuna wengi wao katika wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wengi wao wanamwamini Mwenyezi Mungu lakini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika waumini kuna wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kwamba wote waumini wamshirikisha Mwenyezi Mungu, la, wako wamemwamini Mwenyezi Mungu lakini wamshirikisha. Na shirki hapa siyo shirki billah, hapa ni shirki billahi bima lam yunazzil bihi sultan. Yani nini shirku billahi ma lam yunazzil bihi sultan? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumsingizia Mwenyezi Mungu jambo ambalo hakulisema. Ala sabili almithal, utoe fatwa useme kwamba asoswali au liwe. Mwenyezi Mungu hajasema. Hapo umemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba hakuliteremsha. Utoe fatwa useme kwamba asoswali afungwe jela. Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake hajasema hilo. Kwa hivyo umemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba hakuliteremsha. Kwa hivyo wengi wao ambao ni aktharuhum, Mwenyezi Mungu amewataja kwamba ni wengi hao, na naam, ni kweli ni wengi, wanatuletea fatwa ambazo ndani ya Qur'ani lao utafungua hukuti kutoka hawa zao na mazaji yao, wanatoa fatwa vile wanavyotaka, kama ambayo kwamba dini ni yao, bali dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo si katika akhlaqi ya Muislamu kwamba yoyote unayemuona na Yahudi useme kwamba huyu ni kafiri, ama yoyote unayemuona ni Naswara kwamba huyu ni kafiri. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyama. Hiyo si kazi yako, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ishi na ndugu yako mwanadamu kwa mapenzi, kwa umoja, kwa kushirikiana. Angalia uwanadamu, wala usiangalie ni mila gani. Mila haikuhusu, hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Lakini baina yangu mimi na wewe tunaangalia uwanadamu. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.